Onana Wada.
Onana Wada.
Karibu sana Mpenja TV.
Bwana asante sana, nashukuru kunikaribisha hapa. Usikia shabiki lia Onana Wada, shabiki. Yaani mimi naipenda Simba, si nisemeje? Kwanza niangalie hizi nguo. Kila alipocheza Simba. Yaani nikipita tu mitaani nasikia Onana Wada. Wote mashabiki wanajua kwamba leo Simba anacheza. Yaani ni kama kiwakilishi cha mitaani. Vile vile kama unavyojua shabiki, yani shabiki anayependa Simba, mimi ni shabiki wa Simba lia lia, ndo anajiita Onana Wada.
Sasa Onana, tukiwa tunaongea tuangalie kamera pale, tu focus na ile kamera. Hii ni bendera inayowakilisha Simba kwa mtaani kwako, si ndio?
Yaani nikizungumza jinsi nilivyovaa hivi, mimi naamaanisha kwamba hii ni bendera ya Simba. Simba Sport Club. Mashabiki wote nikipita tu barabarani, kila mshabiki yani awe yani wawe mashabiki wa utopolo. Sio nikisema mashabiki wa utopolo kwanza wananipenda, au jamaa bana. Lazima uipende timu yako, uipende chama lako.
Upende chama.
Yaani upende chama lako. Mimi ni shabiki wa Simba, naipenda Simba popote. Nikiamka asubuhi lazima nipige tizi na bwana mpira Simba na Simba wote tunawajua. Simba mashabiki wengi wanaipenda Simba. Na mimi mwenyewe kama unavyoona ni taarifa tu mitaani. Nikiamka asubuhi napasha kama kawaida, kama alivyosema waziri mkuu, jamani nikiamka asubuhi fanyeni mazoezi.
Mazoezi muhimu sana.
Yaani mazoezi muhimu sana. Hamna shangaa yani kwa nini usifanye mazoezi ndugu yangu? Fanya mazoezi. Alafu ukifanya mazoezi njoo angalie burudani.
Sasa umeona Debora Fernandes?
Bwana jamaa mimi namkubali. Namkubali sana. Kwanza anajua. Nikisema namkubali, yani wachezaji wote Simba wote wanajua na wanaweza. Wote wanajua na wanaweza. Mpira unapigwa, mpira unatembea. Mpira unatembea tap tap kanaingia. Yaani kikitoka kitu kinaingia kitu. Kikitoka kitu kinaingia kitu. Unanielewa? Sio unanisikia?
Sogea hapa sasa. Unakuwa na vibe la Simba mpaka unaama kamera.
Yaani I say unaweza kuwa na vibe yani kulingana na hali ya sasa hivi. Yaani natamani mechi hizo na yani kila mechi. Sema kwa sababu mechi za mkoani tunatamani. Ila nishaongea na semaji la Simba. Kama bwana kuna Onana da yupo shabiki wa Simba lia lia. Ukipita pale Segerea, sio unapajua Segerea stendi.
Najua vizuri kabisa.
Pale Kinyerezi Mbuyuni.
Vizuri kabisa.
Bwana ukiingia pale kuna sehemu moja tu Fantasy.
Fantasy.
Fantasy hapo bwana.
Pakonda kuenjoy.
Yani pale pa kwenda kuenjoy. Udamfu wote upo. Na kuna sehemu moja inaitwa Big Boys.
Kwa ajili ya mashabiki wa Simba.
Kwa ajili ya mashabiki wa Simba, mashabiki wa Simba wote. Ukiingia kila baa, kila sehemu, kwenye mabanda.
Sasa Onana wanasema kwamba kule juu ni pabaridi sana.
Ya ndugu anayekwambia pa baridi hajafika. Kule juu ni pa, yani kule juu unajua unaambia aliyoko juu mfuate juu kuzuri.
Mfuate huko.
Wewe kwani ukifa unaenda juu unaenda chini?
Unaenda juu bwana.
Yani sisi sasa hivi tunaenda, yani sisi tuko juu, hatushuki baba. Na sasa hivi ni mwendo wa
Kwa hiyo kwamba ubingwa huu ni uhakika.
yani sasa hivi ni uhakika bosi wangu. Sasa hivi tunapocheza Simba, mashabiki wenyewe kwanza wanasubiri, jamani Simba kweli. Yani wengi sasa Simba mbona Simba hivi mbona mnashindaje magoli mengi hivyo? Wanajiuliza yani mechi mbili magoli 6. Magoli 7, pointi 6. Hiyo ni mechi hizi. Sasa kuna maanisha sasa.
Sasa wanasema kwamba mnacheza na watoto ambao bado hawajajipata vizuri.
Anayekwambia anacheza na mtoto mdogo baba anaogopa sijui nini. Yule labda niseme labda hajui mpira sijui nikisema
Tulisikia semaji la Fountain Gate Isambuzi.
yule yani yule akisema vile unacheza na watoto wanakosea. Kila timu iliyoingia kwenye ligi kuu NBC, timu zote ni kubwa. Sema Simba sasa ni wa moto.
Simba
Sasa ni wa moto. Nikisema wa moto afu nasema haleluya. Simba sasa hivi ni wa moto.
wa moto.
Afu unasema haleluya.
Haleluya.
Hapo sawa.
Sasa Onana
I say, yani nasikia raha. Yaani ukizungumzia Simba ndugu yangu nasikia raha sana.
kwamba Simba iko moyoni.
Yaani Simba iko moyoni. Iko moyoni. Kwanza angalia kama unavyocheki chini mpaka juu. Ni shabiki anayojiamini.
Hii ni shingapi hii kuvaa paka kuanzia juu paka chini shingapi imegharimu?
Sina. Ndugu yangu, yani nikikwambia hapa hii t-shirt yenyewe 45,000. Kipindi mwaka jana unajua yani hii inatoka kwa nikuvaa lakini hapa sasa nina jezi kama pair 3. Sababu umenishtua umeniambia bwana njoo mapema na nadhani nilikwambia bwana nije vipi?
Sawa sawa tena.
Bwana kuja kinyama, yani kuja kiubaya ubwela, ubaya ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Nikufikire jako.
Nimefika viatu kama unaona viatu mpaka jezi juu hapa nimetumia sio chini 70,000. Mtu kwamba 70,000 nini? Mpira tu 50,000. Yaani mpira 50,000 hapana nasemaje bwana mpelekeni wewe semaji ya Simba si unalijua?
Ahmed Ally.
Ahmed Ally.
Mashine ya kuongea.
Hiyo baba Tanzania na wajumlisha wote. Tanzania hamna msemaji atakayemfikia Ahmed Ally.
Kwa nini Onana wada?
Kwanza angalia jinsi alivyoingia. Anaingia Anaingia Kimasai. Yaani unajua huyu jamaa Masai, watu wanamtafuta Ahmed yuko wapi? Kuja kushangaa Ahmed akianza kuongea baba utafi. Yaani kama amewekewa mota mdomoni. Jamaa anaongea maneno ya pointi. Anazungumzia vizuri hapo amejipanga, hapo anajua. Mtu anayejua baba anajua. Utambabaisha nini Ahmed Ally? Yaani akizungumzia jambo, kasema ubaya ubwela umeingia mitaani.
Wanasema ubaya ubwela hadi kufikire jako.
Ubaya ubwela. Likufikia yani ukishasikia ubaya ubwela wajipange.
Kwamba dikufikire jako hilo.
Likufikia jako ndugu yangu, kazi wanayo.
Kazi wanayo.
Kazi wanayo.
Onana, Agasti 19 uko na mpinzani wako Young Africans. Kikosi kimeshajipata cha kwako. Salamu gani unapeleka kwa Young Africans?
Bwana, kwanza cha kwanza mimi wachezaji wote wa Yanga nawajua. Sawa. Nikiangalia Sisemi sana, ila ninachojua mimi Yanga kwa sasa hivi hatoboi. Sababu wachezaji wao kumchukua labda mtu kama Chama katoka kwangu, Baleke katoka kwangu, Dube namjua. Umeona eh? Sijui Aziz Ki namfahamu, Pacome namjua. Yaani wachezaji wao wote nawajua. Mimi nawatea wazee wa kudonoa. Ukitaka uone wamwage tu mchele, au upeleke tu kuku na wale njiwa. Uone mpira utakapodonolewa. Sio wewe mwenyewe tunacheki hapa juu, yani kwenye FA tu haya, yani tumewababaisha nini, wamepita pita wanazuia. Wewe utazuiaje mpira? Wewe kama ni timu kubwa lakini bado.
Kwa hiyo goli 5 zitarudi.
Sitaki niwapige nyingi. Nawapiga goli 3 tu, mimi nachukua pointi 3, pointi 3 na magoli 3. Hapo napanda juu.
Kwa hiyo sasa hivi ni goli 3 point 3.
Pointi 3, magoli yakizidi 4 5.
Ni bonus.
Sasa wao wanasema Simba, mbona Simba mnafanya sifa jamani, mechi mbili. Amba sio mechi mbili. Zote. Zote mechi zitakazokuja Simba sisi tunapiga. Kila anakuja sisi tunacheza. Hiyo mechi ya Yanga naona kama inachelewa vile. Yaani naona kama yaani natamani yani wangefanya kesho.
Unaitamani sana.
Si unanielewa vile? Si unanisikia?
Una hasira nao.
Yaani hasira nao, yaani da I say yupo mtu anaitwa Mukwala. Kuna mchezaji mmoja tu au unajua bwana, yule jamaa si nikuonesha anapopiga.
Jean Jale Hawa. Kwamba gari limewaka la Hawa.
Gari imewaka la wa.
Tuoneshe vitu vya Hawa.
Bwana, vitu vya anachukua tu hapa.
Ehe, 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 ehe. Ah. Ehe, ehe, ehe. Kwa hiyo hivi ni vitu vya Jean Jale Hawa.
Hivi ni vitu, yani hivi ni vitu vya wachezaji wote Simba. Bwana, wachezaji wote Simba. Ogopa. Kuna mashine moja imekuja hiyo.
Kwa moto sana.
Hiyo inaenda Kimasai. Sio jamaa mtu anaenda Kimasai ukimpa tu mpira yani anaweka goli.
Kwamba yenyewe ina airuki wa.
Yaani yani kiinuka inaweka.
Wa.
Wa, yani kile ukiingia wa hapo sha. Hapo na
Steve Desse Mukwala hiyo. Ina Mkwala hiyo.
Baba ukisikia Mukwala, yani majina, unajua majina makubwa Simba wapo. Majina makubwa Simba. Kuna mchezaji mmoja baba, sijakwambia.
Nani huyo tena?
Bwana, kuna mashine moja imekuja hivi. Niliweka benchi kwanza, basi subirini kwanza.
Ateba?
Kuna mtu anaitwa Ateba. Yaani huyu Ateba huyo kuna kitu, yani kuna nyoka mmoja anakimbia anafanya hivi. Sasa wajihadhari na mabeki zao. Wewe beki unaenda una sita sita, jamaa kashapita kitambo. Ukikaa tu vibaya Ateba huyo hapo.
Ah.
Anakuweka goli.
Sasa sogea hapa, una vibe sana la Simba wewe nani?
Yaani asena vibe unaona kama mechi yenyewe Yanga ifiki.
Kwa hiyo wewe vibe yako yote ni mzuka wa kupiga Young Africans.
Yaani hapana, yani mimi na timu zote, yani mzuka mimi mzuka wangu mimi ni timu zote. Kila anayeingia, awe Yanga, awe Azam, awe Mashujaa, awe KMC, awe Coastal Union, awe yani I say si nisemeje vile?
Azam kadoa na JKT ana hasira sana wewe.
JKT bwana, ukisema swala la JKT hata kama akiwa hasira, hapa ni mwendo wa kuchinja.
Uhakika.
Hapa ni uhakika. Sisi of course mpira ukija kwa upande wa Simba, Simba tunacheza mpira. Bwana, unaona mtu anatembea, mtu atatembea hapa pale mbele Ateba kisha kaa wewe kaa vizuri. Nina kipa huyo, kipa si unamjua? Kipa anataka mpaka upepo.
Sasa Kamara.
Watu yani nikisema Kamara. Wanasema Kamara. Wanasema yani kama mtu anakufoka Kamara, yani unasema tu kama wachezaji wanaanza kuogopa.
Kamara. Sasa karata inayofuata ni shirikisho huko na Libya, timu kutoka Libya Al Ahli Tripoli.
Ndugu yangu, kwanza shirikisho mimi kwangu naona kama chai ya rangi.
Salamu hii unapeleka. Chai ya rangi.
Yaani hapo ni nyumbani tu kwa nishapazoea.
Hapo ni nyumbani umepazoea.
Yaani sehemu ambayo nishapita ndugu yangu hapa nisumbui. Kwa kila anayeingia wao ndo wanaogopa. Shirikisho kwa mimi, ndugu mtangazaji. Kila anayeingia shirikisho. Nafikiri mimi niko hapa. Mpira huu hapa, mpira utakuwa unachezwa. Simba ni mwendo wa kuchinja. Hatuangalii ligi, hatuangalii shirikisho. Sasa hivi ni mwendo wa sha, tunapita.
Uhakika.
Uhakika.
Mmejipanga.
Tumejipanga.
Ubaya ubwela.
Yaani ubaya ubwela.
Nikufikire jako.
Likufia jambo baba litaku ukisikia tu ki. Bwana, kama unavyojua Simba ni timu kubwa. Inafahamika. Yaani mwenyewe shabiki wa Simba, usio shabiki kwanza ukiingia tu Segerea yote. Segerea yote. Nenda Gongo la Mboto, nenda Mbezi, nenda Kinyerezi, nenda Kawe. Bwana.
Sasa kwa kumalizia, unapeleka salamu gani kwenye upande wa ligi kuu kwa wapinzani ambao mtakuwa kukutana nao kwenye ligi kuu?
Bwana.
Malizia kama mashabiki wa Simba kupitia Mpenja TV.
Bwana, mimi nasema yani kwa wote, timu zote za ligi kuu, anayekutana na Simba ajipange.
Anakutana na Simba?
Anadondosha pointi. Naongea niko hapa. Kila anayekutana na Simba anadondosha pointi.
Okay. Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Onana Wada, shabiki mwanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Biva Phrase Kirumba, ndio kodi ya ushindi Juma Kabia Nyiruke de Pablo. Watamoga na send yako enjoy kupitia Mpenja TV. Put up.